Habari yako baba?
Salama.
Kwani wewe ndio ulioambiwa na Mazinduna?
Ndio mimi.
Sasa mbona Hebu ngoja kwanza nisubiri na kuja.
Halo kungwi mwenye balaa lake.
Ehe, we mama Zinduna, mimi mbona naona mapicha picha sielewi shoga yangu.
Kwani vipi tena udugu wangu?
Wewe ulivyonipigia simu umeniambia unamwelekeza mwanao, sijui mtoto wa shangazi yako aje hapa nimfunde. Sasa mbona alokuja hapa ni kidume?
Ndo huyo mwanangu, nataka umpe usia wa ndoa.
Majanga, kwa umeamua kuletea mwali wa kiume shoga yangu. Hapo sasa nimekusoma, maana nilivyomwona nilishtuka, nikasema huu ndo wale wa kuitwa kulefti. Huyu mama Zinduna naye vipi, anataka kuniletea laana mie kwenye kilinge changu?
Wala huyo mwanaume kakamilika dada.
Hapo sasa nimekusoma shoga yangu, hakuna kitakachoharibika udugu wangu. Huyu mwanao nitamwelekeza barabara jinsi ya kuishi na huyo mwanamke.
Nakuelewa.
Nadhani unajua balaa langu. Sichagui, sibagui, kwa kuwa madhari umeamua kuniletea mwanaume ni mfunde. Mbona hapo kazi imeisha?
Nakuaminia kungwi.
Aya shoga yangu, baada ya chama niende kwa huyo kidume chako, nitakupa mrejesho.
Kazi njema.
Aya, bye. Ngoja niende kilingeni. Baba, usiwe na wasiwasi, hapa umefika sehemu salama kwa kungwi. Kungwi ninayetamba mjini, hakuna kama mimi. Unajua mama Zinduna alivyonitumia picha mwanzo, nikajua basi ndo mwanae, ndo mwali wake anataka nimfunde. Kumbe ndo mke wetu baba, ndo mkeo mtarajiwa. Basi ngoja nimwangalie vizuri. Unajua mwanzo nilimtazama juu juu, kwa sasa hivi nataka nimsome vile. Mwanamke kweli kasimama. Baba, unajua kuchagua, kuchagua tu. Hongera zako. Lakini kuna kitu, kwa jinsi ninavyomtazama huyu mwanamke, macho juu juu. Ngoja kwanza niweke hii ili tuelewane vizuri. Nikuambie mwanangu, babangu, kwa design ya huyu mwanamke unayetaka kumuoa, usipokaa naye kwa akili atakupanda kichwani, ataota mapembe. Wewe ndo utakuwa mke ndani ya nyumba, yeye ndo atakuwa mwanaume. Mwanangu, utakuwa huna kauli, mdomo utafyata fya. Lakini dawa yake ninayo mimi, ndo nina tiba ya magonjwa yote ndani ya ndoa, usiwe na shaka. Mwanamke kama huyu muda wote mwili wake unakuwa unawashawasha tu, kwa hiyo dawa yake ni kipigo, kwa sababu atakuta visababu sababu vidogo vidogo, ili mradi tu ndani ya nyumba kukosea amani. Sababu mwanamke kama huyu ukimpiga ndo anaona anapendwa, yaani kwake kupigwa ndo mahaba. Kwa hiyo usipompiga ataenda kutafuta wale wanaojua kumpiga, kumkuna mwili wake kisawasawa. Sijui unanielewa baba? Yaani mwanamke kama huyu utakuta tu siku kamkana kisirani domo. Kesho baba atalala mzungu wa nne bila sababu. Kesho kutwa atakuwa mkia na gubu hilo mpaka mtaa wa saba atajua leo mule ndani hapaliki. Sijui unanisoma babangu. Ehe, kwa hiyo dawa yake ni kipigo. Tena ukiona siku amekujibu jeuri, unachukua nyundo unampiga kichwa po.
Usiogope, unampiga ili akili yake itikisike, ubongo wake ukae sawa. Ukisikiliza ninachokufundisha, wewe ndoa haiwezi kukushinda. Yaani talaka kwako itakuwa mwiko. Huwezi kumsikia mwanamke hata siku moja, nipe talaka yangu, nipe talaka yangu, sababu unamkuna. Tena ukiona siku uelewi, unamkinda kisawasawa. Siku nyingine unamchumia fimbo, siku nyingine unampiga mateke, siku nyingine unampiga ngumi. Tena unaangalia zile video za mabondia zile, unaziangalia vizuri ili upate tekniki za kumtuliza huyo mwanamke wako, huyo mke mtarajiwa. Sijui umenisoma baba? Ehe, yaani hilo tu ndo suluhisho la ndoa yako. Sasa kwa leo baba, naomba tuishie hapa kwa sababu mimi na chumba kimoja, sina sehemu ya kukulaza. Cha msingi baba, wewe sasa hivi nenda. Kesho muda kama huu nakuja hapa, tunaendelea na somo letu lingine. Tena itakuwa vizuri uje na peni na daftari ili unaandika. Siku ukiona mazonge mazonge, unachukua daftari lako unajikumbusha mafundisho uliofundishwa na kungwi wako. Sijui umenielewa baba? Yaani shangazi yako kwanza amefanya jambo la msingi sana, kwa sababu sisi wanawake ndo tunajijua wenyewe tulivyo. Kwa hiyo ukipata mwanamke kungwi kama mimi na kufundisha namna ya kuishi na mwanamke ndani ya nyumba, wewe ndio wako itatulia. Yaani ndoa yako ndo itakuwa pepo yako ya pili hapa duniani. Pepo ya kwanza huko kwa Mwenyezi Mungu, pepo ya pili hapa kwenye ndoa yako duniani. Sijui umenielewa? Ehe, aya babangu, nenda salama baba eh.
Aya, kwa heri.
Aya, kesho tutaonana. Kazi ngumu hii jamani. Aya, leo umeletewa mwanaume, kesho sijui nitaletewa kikongwe. Sasa nitafanyaje? Mimi mwenyewe hela naitaka vizuri. Za saizi mume wangu.
Ulikuwa wapi?
Nimetoka hospitali kumwona shangazi. Nilipigiwa simu hali yake sio nzuri.
Kwa hiyo unajiamulia tu vyovyote kufanya unavyotaka. We nani mpaka unajiamulia cha kufanya? Au sasa hivi wewe ndio umekuwa mwanaume, mimi mwanamke, si ndio?
Hapana mume wangu.
Sasa ngoja nikuonyeshe.
Tafadhali mume wangu, naomba usinipige. Majeraha nilionayo hata bado hayajapona.
Mke wangu,
Ngoja kwanza nimpigie huyo mteja wangu, maana toka alivyosema anafika mpaka muda huu, au ndoa tena imeshashindikana, kitumbua kimeingia mchanga. Karibu baba.
habari yako?
Salama.
Hapa ndo kwa kungwi.
Umefika baba. Mie ndo kuitwa kungwi mwenye balaa langu, maana siku hizi nina bahati ya kupata wale wa kiume. Au mama Zinduna ameshanifanyia promo, ameielewa kazi yangu. Karibu baba.
Unahitajika kituo cha polisi kwa ajili ya kujibu mashtaka.
Polisi tena? Haya, mie na polisi wapi na wapi? Yaani ninavyokuambia, unavyoniona babangu, mimi hata siku moja sijawahi kukanyaga polisi. Kwanza nikiona kituo kile napita mbali, mimi na polisi tofauti. Aya, imekuwaje tena?
Unashtakiwa kwa kosa la kuchochea na kusababisha mauaji.
Hebu kwanza muogope Mungu we baba. Yaani mimi hata kuwa yule sisimizi tu naogopa.
Haya, we leo unaniambia mauaji hayo, mauaji ya nini? Ya binadamu? We umekosea nyumba, sio hapa.
Mama, naomba unyanyuke tuondoke.
Ndiyo, mimi ni kungwi, lakini hapa mjini makungwi tuko wengi. Itakuwa wewe huyo aliyekuelekeza hukumsikiliza vizuri.
Nitakuzabua makofi, nyanyuka tuondoke.
Aya basi, aya baba, tunaenda. Ila nilikuwa naomba kwanza wasiliane na huyu mteja wangu, maana sija akaja hapa akanikosa akaona kama mimi nimemfanyia uswahili.
Usinilazimishe mama, nitumie nguvu.
Ai jamani, we baba, kuwa na huruma basi.
Tuondoke.
Basi haya, tunaenda. Nakwambia hivi we baba, tunaenda huko, lakini hiki ulichokifanya utakuja kukijutia. Mimi wakunitoa mkuku mkuku mimi utakuja kuniomba msamaha wewe.
Unaongea sana, twende.
Babu, usinipelekeshe, usinijazie nzi hapa, twende.